Ka. Hey, Mashavu. Sasa ungetupikia tu kichochote miarage tena. Ya nini sasa hii?
Yaani sisi hiki ndo tumekimbia kwa mzee Kikala, tumekuja huku kusafisha utumbo na sio vinginevyo.
Mtu fudenge ongei. Kanuna ita na mula mitonge tu. Ka.
Sasa dada, mbona uongei?
Jamani, hebu mwacheni mwenzenu.
Siongee na wendawazimu mimi.
Hapa hakuna kupigana. Na kesho jamani, hapa msije.
Nakuja mimi tu mamako mzazi.
Nieleweni, hatakiwi mtu yoyote hapa.
Kwa hiyo Mashavu unamsikiliza mwanaume. Hivi mwanaume ambaye hataki ndugu zako, huyo kweli mwanaume huyo?
Ndugu wenyewe ndo nyie ambao mnamkosesha haramu kaka wa watu na chumba chake yeye mwenyewe.
Hey. Ndio mwambie tena apange upande mzima, mtoto aliyemuoa katoka kwenye familia ya ukuduli.
Uwezo huo hana.
Wewe Mashavu unajielewa? Ana uwezo huo, si tayari tushampandisha, tumemweka maisha ya juu. Wewe tegemea sisi tutaishije? Yaani sisi tuishi huku babu wakati mtoto wetu kaolewa na mwanaume ambaye anajiweza.
Jamani.
Jamani, nyinyi mnamuelewa?
Wewe huelewi wapi hapa? Hawezi.
He, ataweza Mashavu.
Jamani, mtieni gumi huyu.
Jamani, mbona mnanipaekaeka? Mama mkubwa nini?
Wewe, mtie gumi au mpeni maji.
Shika, shika maji ya kunywa mama mkubwa.
Mungu wangu, vipunje si vimeingia kwenye njia ya hewa jamani, kwa kuongea ni damu kubwa. Ka, ile Mashavu naona masimango sana chakula chako bwana.
Umenawa? Vizuri. Tule mama mdogo.
Hawe unanichekesha, nakula.
Wewe somedawa.
Wewe bwana nini? Nimenaa nini unamaliza hichi?